Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Hivi.
Yaani unakaa naye hivi.
Yeye amesema alikutana na Amina si na nani na nani.
Yeah. Kiukweli mimi ilitokea tu siku kama alivyozungumza ya kwa alikuwa ananipigia simu, lakini bahati mbaya ilivyo sio yeye peke yake ambaye alikuwa ananipigia simu, watu tofauti tofauti. Unajua Mwenyezi Mungu akishakupa nafasi na watu wengine pia wanatamani hiyo nafasi. Na mimi kila riziki unataka sio yote ni ya kwako.
Mm.
Wenda wengine kuna riziki za watu wengine Mwenyezi Mungu amepitisha.
Zinapita kwako.
Sasa nyingine tu natambua hilo. Na kiukweli nilikuwa tunasubiri right time, kwa sababu naamini kile riziki ambayo naipata ina kuna change ya watu wengine pia. So nilikuwa nasubiri right time, naamini kabisa kwamba mimi ni mtu ambaye watu wamenisupport, wananchi wamenisupport. So na mimi lazima ifike sehemu ni kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amenipatia support watu wengine pia. So nilikuwa nasubiri right time, nilikuwa nasubiri right person na maisha mtu sahihi.
Na wewe uwe tayari.
Mimi niwe tayari kufanya hivyo, kwa sababu vitu vinahitajika investment, kunahitajika uwe na hela, kunahitajika muda pia focus. Kwa mfano niko hapa leo, nina video zaidi ya 14 ziko ndani za kwenye album, kwa sababu mimi kesho inatakiwa huo muda, nafasi na uwe tayari.
Uwe tayari, wanasema kusacrifice.
Yeah, kwamba uwe tayari. So kwa hiyo sasa nimekutana na Ibra, nilikuwa niko studio. Mtu wa kwanza kabisa kuniambia kuhusu swala la Ibra ni DJ7. Kwa niko studio pale nimefika, nikaambiwa kabla record album. So niko pale, ndio maana dogo mmoja kaja anaimba sana. Anaimba sana. Naomba usikize ngoma yake asharekodi, nikamwambia bana nitasikiza baadaye bana. Nikamwambia bonga sasa kwa rekodi, mama una ngoma ndio rekodi. Sasa nikaondoka. Ilikuwa ni mchana kwa mida ya siku. Akarudi tena baadaye saa 3. Akaniambia bana umesikiza ngoma ya dogo? Dogo gani? Hapa dogo anaimba sana. Hebu bonga mwingine ngoma. Nikamwambia ngoja nimalize kwanza verse yangu na nitoa kwenye mood. Acha nimalize verse yangu naandika ngoma. Nakumbuka ngoma nilikuwa naandika kushoto kulia kama sikosei. Yeah, nilikuwa nafanya kushoto kulia session. Sasa nikaondoka, nikakaa, baadaye tena akarudi. Sasa tukawa tumepumzika, muda saa 5 tunakula chakula. Kwa sababu dina yetu tunakuwa ni late kidogo, tunakula saa 6, saa 5. Tunapiga vitu msosi pale, chips kuku nini.
Wacha.
Mara vyakula vya haraka. Kwa hiyo akaniambia, baba sile ngoma. Sile ngoma. Sasa sile ngoma. Nikaona kama kuna kitu, lakini hiyo ngoma play sio kali, lakini nikajua kabisa kwamba naona kama kuna kitu anacho.
Kuna
Sasa nikamwambia, ngoma katuanza kubishana sasa. Ngoma nikamwambia hiyo ngoma ni kali, lakini sio hit song. Yaani ngoma ni kali lakini sio hit song. Nadhani anaweza kafanya kitu kikubwa zaidi kwa jinsi nilivyo, sio kwa wangu tu mdogo. Lakini pia unajua kuna kuimba, mtu anataka anajua kuimba lakini asijue aimbe kitu gani. Jinsi nilivyomsikia, naweza ukimwelekeza kitu anaweza huenda tujaribu kumwelekeza kitu, hebu jaribu kuimba hivi tuwe la kwani. So kuanzia hapo sasa tunaelekea. Hasa uzuri ni kwamba kulikuwa na group ambaye anaitwa Duke Boy. Yeye ndo manager yake ambaye alikuwa anamtaja ni tangu hapo kijijini, ni mtu ambaye alikuwa anamuinspire, imba na kumtia alafu yeye ana passion ya muziki, anapenda muziki. Sasa yeye alikuwa anaogopa mimi kunifuata direct, kwa sababu bana yeye bro bana mimi kuna msanii na namuona kama ana kipaji naomba msikize, kwa alikuwa anahofia. Sasa uzuri ni kwamba yeye alikuwa karibu sana na mama. Mama aliponunua gari yake hawezi kuendesha. Kwa hiyo sasa yeye kule kijijini ni kati ya vijana ambao kidogo wana nafasi, yeye ana gari yake, wana maisha yake. Kwa hiyo mama akitaka driver anamtumia yeye kuendesha. Naye alikuwa anatamani kuja kujoin na mimi ajifunze vitu vingi, apate exposure na maisha jinsi yanavyoenda. Kwa hiyo yeye kawa mimi nikamwambia basi na naomba fresh ya kufika ofisini, tutabadilishana mawazo, tutashirikiana kwa sababu sisi vijana tuendelee kutafuta riziki na kubadilishana mawazo hapa na pale. Kesho kutokea nafasi yoyote basi fresh. Kumbe yeye Yuko pale lakini anawasiliana na msanii wake bado bana. Mimi kwa bado najaribu kutafuta njia.
Nafasi.
After ku replace me leo bana, kuna msanii hivi anaimba anashindwa, hawezi, anashindwa anzie wapi.
Anajua.
Kwa hiyo sasa hata huyu Ibra alipokuja pale mara alipopata nafasi, akamwambia sasa mrekodi ngoma. Producer akawa anamzungusha zungusha. Ikabidi achukue 50,000 ampe producer bana, mrekodi bana. Ndio bana, mrekodi ili kwa sababu ikifika pale haisi.
Apate cha kusikiliza.
Akamrekodi ile ngoma fasta fasta, alichukua 50,000 akamrekodi ngoma fasta fasta. Kama fika ndo sasa akasikilizisha. Kwa hiyo Mabruki bado yuko pale. Yaani yeye anapiga on ground yani. Anapiga mashambulizi on ground.
Chini kwa chini.
Huku juu kama sio yeye. Kwa hiyo tulipozungumza vile Mabruki kwa pembeni. Kwa hiyo wakateka action pale pale, akamwambia ndugu kesho njoo. Kesho mimi ile saa 10 nimefika hapa jioni, ingia ba huyu nani? Ndo Mabruki ananiambia ndo Ibra.
Na ule wimbo.
Ndo wimbo ulisikia jana. Okay, bwana, nikamsema mambo vipi fresh afisa. Tukapiga story pale, nikamwambia sasa nikampa mimi jinsi ninavyoona. Nimesikiza ngoma yako. Umesaidia sana, kitu vizuri. Jaribu kuimba hivi na hivi na hivi na hivi tuone inakuwa. Umeona? Akaniambia sawa. Nikatoka nikamwambia Bonga mpe nafasi ya kurekodi. Na hata tena mpe nafasi ya kurekodi nyimbo tukusikia. So kipindi cha kama wiki mpaka anakuja pale rekodi. Kwa pale kama ameshapewa permission ya kuja na kurekodi.
Ashapata nafasi.
Yeah, rekodi ngoma kama tatu. Nilipokuja nilipomsikia nikaona kuna mabadiliko. Nikaona hey, kumbe kuna kitu anaweza kafanya huyu. Sasa kuna ngoma karekodi, hiyo ndio nikasema kabisa kwamba hichi ni kipaji. So hiyo, yes.
Sio hilo toka nyingine itakuja baadaye.
So kuanzia hapo akaanza kuwasiliana nao to team na mimi nikaanza team bana, mimi naona kipaji na mtu ambaye hatuwezi kukubali sisi katika kipindi kigumu. Tuko katika termination, katika transmission period na tuna uhaba wa kifedha, hatuko vizuri kwa kifedha, lakini haiwezi kuwa sababu ya kuona kipaji cha kijana mwenzetu wa Kitanzania kinapotea kwa sababu
Na ametoka kijijini kwetu kabisa.
okay. Hata mwanzo mimi nilikuwa sijui kama ametoka mpaka hapo Mabruki kwa hajaniambia bado.
Tandahimba. Okay.
Kwa hiyo nikaambia kwamba yaani haijalishi kwamba kiasi gani tuna uhaba, haijalishi kwamba tunapitia wakati gani, haijalishi kwamba sisi wenyewe tunahitaji nguvu, haijalishi kiasi gani tunapitia changamoto, lakini hatuwezi kukubali kipaji cha kijana mwenzetu wa Kitanzania kifanye kinapotea.
Kiende bure.
Nadhani tumpe nafasi wakati wa kurekodi. Tukishapata nafasi tukitengemaa, tukiona kabisa kwamba okay, sasa hivi tunaweza tukapenda sisi kama sisi na wengine wakaja, tupe nafasi. So akaanza kurekodi, nikamwambia record, so record ngoma anatumia, nasikiliza, ndio hapa rekebisha hivi, hapa hivi, so siku hadi siku azidi kuimprove.
Akawa ana improve.
Yes, sasa azidi kuniana, anaweza kunisurprise. Siku hadi siku anatumia ngoma mpaka nafikia huyu bwana hatari, huyu ni hatari, ni hatari. Kwa mpaka kafika wakati tukaanza kuwa bond, tunaishi wote. Tunaishi wote, tunaamka asubuhi tunapanga mipango kama msanii na msanii mwenzie sasa. So ikawa mimi sasa nikaa studio na record, tunashare mawazo, unaelewa nini nadhani hapa hivi na hivi, na unaona kabisa ni mtu ambaye ana focus, ana talent na yuko tayari na ana njaa kwa sababu ana ngoma nyingi amerekodi.
Ana njaa.
So kuanzia hapo mpaka muda ulipofika kumtoa, tukaona bana tucheke watanzania tumejitahidi, tumekulia ngoma, tumekulia video. Sasa sisi uwezo wetu umeishia hapa, lakini nafasi ni kwa Tanzania kumpokea na kumuunga mkono kama alivyonisupport mimi, na mimi niko pia naweza kafungua milango ya kuwa vijana wengine pia kupata nafasi.
Okay.
Lakini bahati nzuri Mwenyezi Mungu amemfungulia mlango kwa mguu wa kulia, anasema niameingia kwa mguu wa kulia.
Fresh.
Ametoa tu ngoma yake.
Yaani mguu wa kulia akaongea na malaika.
Seven, how you feeling? Huwezi kutembea, Masai rukaruka, ananitetea, chumbani kwake shuka kinanitetea, mzungu kaweruka kinanitetea, la kimakonde la kichaga, wengine hadi wenye twisti ndo nalimwaga. Kuna la wima wima inatokea Kongo, sino lile Gwajima Amepata ajali, unaona jibu jibu linamkodesha gari, unaona Rei alina mifupa kutoka DRC na Fally Ipupa. Ah, popote wanalimwaga, yani kinagaubaga, wajaribu kuchunguzaga, uno ndo linalegeza chaga, linawaokoa makahaba, linawadokoa meno saba, ndoa nchi yani Sasa mitoto kama hutaki ipinde kama unakanda chapati, izungushe hadi kwenye bati, hata samaki ana kiuno uno uno, Alisikela na kiuno uno uno, Samata naye ana kiuno uno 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 uno, Jerumani ana kiuno uno uno, Alina Sanga na kiuno uno uno. Ah.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.